Naitwa Kidero Jasuba, mimi ndo mtetezi wa Suba wote. Mimi nataka kusema hivi, mimi nataka kuongelea hii swali ya Raila akienda AU tutabaki na wakina nani? Mimi nataka niambie Wajaluo, Raila akienda tunajua hakuna mwenye tutabaki naye hapa. Mimi maybe naweza chagua tu mtu mmoja mwenye tunaweza baki naye ni Kidero peke yake. Wao wenye wamebaki, wao wanapenda tumbo yao, wanataka kusifiwa na kuna kitu wanatoa. Sisi raundi hii tumeamua tutakusifu na mdomo tupu. Ukitoa ndo tutakusifu. Kama unataka tukusifu pia hapo tuko kazi, hii ni kazi, tumeandikwa kazi hapa. Sasa kama unataka tukusifu, toa majani. Hii ni kazi. Kuongea hapa si rahisi. Kuna wengine wanakuja hapo hawawezi ongea mbele ya watu. Sasa mimi nataka niambie Wajaluo, Raila akienda hakuna mwenye mtabaki nao. Wenye mtabaki nao ni stingy wote. Watu wanapenda tumbo zao. Na mimi nataka niambie Wakenya, Raila hata akienda AU, wacha tu niwaambie ukweli, Raila akienda AU si rahisi Raila apate hii kitu. Ukweli, Raila ako na numbers, ndio watu wanampenda hapa Kenya. Unajua Raila anapitanga, lakini kupatiwa ndo watakangi kumpatia. Kama wale wazungu ndo wamtakangi. Sasa huko pia watampenda. Bwana Raila ako na kazi ngumu sana huko AU.
Ambieni hawa watu wa roho mbaya.
Mimi nataka niambie Raila hata akienda huko, Raila si rahisi apate hii kitu, acha kudanganyana hapa. Hii ni michezo hao watu wa AU waliita Ruto wakamwambia, unaona huyu mzee anakusumbua, mdanganye, utampatia backup ndio uongoze mzuri. Sasa unaona Ruto sasa Ruto unaona wakati Raila alikuwa anaenda maandamano, Ruto alikuwa amekonda hadi alikuwa anatembea kama koti iko hivi. Sasa Ruto sasa anatembea kama ako straight hivi. Ndio kwa sababu William Samoei alikuwa anajua Raila dawa yako ukimuita muongeleshe, kila kitu itakuwa mzuri. Hata hii maandamano ya nini ya Gen Z Raila amemaliza, hakuna Gen Z anaweza maandamano. Ndio kwa sababu unaona William Samoei anadanganya Raila, itafika tu wakati yeye kiti tu, January. Na kuambia William Samoei atageuka Raila Amolo Odinga na Raila atapata hii kitu. Mimi nataka niambie Raila Amolo Odinga popote huko, ungekuwa mtu mzuri unge withdraw hii kitu wachane nayo. Kwa sababu hii kitu utapata bado tu. Sisi kama sisi fans wako wenye wanakupenda bado wataenda tu kulia. Kwa sababu sisi tumechoka kununua vitambaa mara tano tukilia kila siku, tena hiyo ya mara sita ndio tunaenda kulia. Sasa mimi nataka niambie Raila Amolo Odinga, mimi ningekuwa advisor wako, hiyo kitu ungewachana nayo. Wao watu wakupendi. Kwa sababu Raila Odinga ni mtu anapenda kusimama ukweli, na wazungu wapendi mtu anasema ukweli.
Wanakudanganya. Wazungu wa
Wazungu wanapenda mtu wa kudanganywa kama William Samoei Ruto. Unajua William Samoei ni mtu mwenye yeye anakuambia kitu hawezi fanya. Anakuambia nitakupatia na kupatia. Na Raila ni mtu anakuambia anakuchorea uende upate. Sasa ndio kwa sababu wazungu wapendi watu wanasema ukweli. Sasa Raila pale anaenda huko, Raila hawezi pata hii kitu hata mfanye nini, hata mulie, hata mkufe mfufuke, Raila atapata hii kitu. Wacha kudanganyana.
Labda pe mandazi.
Mimi nataka niambie Wakenya, corruption inaanza na sisi hapa. Na niwaulize swali, mkitaka kumaliza corruption, kwamba kwanza William Samoei Ruto yeye ndio corrupt number 1 hii Kenya.
Mwambie, mwambie.
William Samoei Ruto ni corrupt. William Samoei Ruto wakati Uhuru alikuwa amekalia hii kiti, William Samoei Ruto alikuwa anapatia Uhuru pombe anakunywa hadi analewa, anampatia hadi bangi anavuta na sigara na mgoka. Anaenda na sign pesa. Kesho Uhuru akikuja, Uhuru Kenyatta akikuja anamwambia nani amesign hii kitu, anamwambia si hii ni signature yako, wewe ndio umesign. Pesa imeenda. Sasa mimi nataka nikuulize swali, ukitaka kusema corruption iishe, president wako ndio corrupt. Huyu ndio anaiba hadi mashamba, alafu unakuja unasema hapa corrupt, nini inaweza isha hapa hii Kenya? Mimi nataka niambie wa Kenya, hii Kenya hakuna kitu inaweza. Wao viongozi wenye tumeweka hapa mbele ndio wezi number 1. Ukiona kina Mudavadi wanaiba na wananyamaza, alafu ikifika wanakuja wanasimama kwa magari tuwapatie kura. Mimi nataka niwaambie wa Kenya, sisi kama wa Kenya, mkingojea ati kuna mwenye atawasaidia, hakuna mwenye atawasaidia. Hii Kenya kila mtu anatafuta tumbo, anatafutia tumbo yake. Hapa Kenya mtu amesoma, unaenda kutafuta kazi, hadi kazi ya mjengo mtu anataka kumpatie hongo. Anakuambia umpatie 15,000 ya kuingiza kazi ya mjengo. Kazi ya mjengo yenye ina experience, kupanga tu mawe hii. Mtu anataka kumpatia 15,000 ya kuingiza mjengo.
Uende huko.
Ukienda kwa muhindi, unapata Mluya ameongoza kwa gate. Watchman anakuambia kama huwezi nipatie 1000 uingie ongee na muhindi, huwezi ingia. Huwezi. Mimi nataka niambie kwanza, ukipata manager Mluya na Mkamba, Bwana, huwezi ingia kwa hiyo kampuni.
Ah, hiyo pia tunakataa.
Wakamba ni watu wa kujipendekeza na Waluya. Kwanza Mluya akiona pale kuu chakula iko, anajipendekeza tu kwa Mluya. Tunapata sasa Muhindi akipatiana cheo, unasikia Jaluo anapatiwa, anaongezwa pesa, anaambia kwa sababu utaleta mgomo kwa kampuni. Unapata Kikuyu anaongezwa pesa, anajua Kikuyu ataiba. Unapata Mluya anamwambia Wafula, wewe utakuwa unapatiwa one, kama ni lunch mnaenda 30 minutes, unapatia 1 hour. Unaenda kula 1 hour. Tulia bwana, nimalize. Haya, Mkamba yeye unasikia nasema wewe nani? Wewe na wakuita utafanya kazi maka nenda rudi. Utaleta ndugu yako. Utaleta Wafula pia fanya, utaleta na mtu kafanya hapo kwa kampuni. Kwa sababu Wakamba ni watu wanapenda kujipendekeza kwa Wahindi. Mkamba ukifinya tu kiti ya Muhindi hivi, ashaenda kwambia Muhindi ati Mjaluo ameiba. Ndio kwa sababu unaweza pata Wakamba hakuna siku wataongoza hii Kenya. Wakenya Wakamba mkitaka kuongoza hii Kenya, lazima kiongozi wenyu atuonyeshe yeye anaweza ama hawezi.
Hii ndio ukweli ya leo.
Wewe unataka kutembea huko kwenyu na huwezi enda hata Ujaluoni usanye watu kama wamekaa wako hapa Bunge, huwezi sanya watu, alafu unasema tutakupatia president. Upresident wapatiangi mtu. Hata William Samoei Ruto alitoka nje akaiba akaharibu pesa yake. Sasa William Samoei Ruto kitu imebaki ni kuiba pesa za watu, akirudisha pesa yake ya kampeni.
Yes.
Na mkingojea hii Kenya itatengenezwa, hakuna. Wao viongozi wenye wako huko wote ni wezi wote, hadi wao Waazimio wote ni wezi.
Waambie, waambie.
Sasa Waazimio ndio wezi wakubwa.
Hata wewe.
Ukiongeza dawa yao Gen Z na chapa hao watu watarudi nyumbani wote.
Gen Z inachukua Gen Z hawana hekima,
Wengine waende Kisumu, warudi, wengine warudi Sugoi, wengine warudi Bondo.
wanachakua watu wengine.
Kwa sababu sisi tuwezi kubali miaka nenda miaka rudi. Sisi tunachagua viongozi bali watusaidie, wao wanachukua pesa zetu wakiweka kwa magunia. Sasa hiyo ni impeach huyu mama.
Wakipeleka wapi?
Huyu mama kuna kitu amefanyia wananchi, amefanya kitu mbaya nini? Waiguru alikuwa analalia pesa.
Hey!
Pesa na kanyaga ni kama nini? Ni kama duster.
Fuka! Ewe!
Yeye hawezi waambia kwa sababu ni bibi ya magirlfriend wa boyfriend wa watu wako kwa viti.
Yesu!
Tunataka tuwaambie bwana, unaona hao viongozi waache kuwadanganya. Hao viongozi unaonanga, unasikia Ruto akienda Kisumu, Ruto akienda Kisumu ametengelezewa nyumba, which means anapatiwa girlfriend wa huko, ndio ile urafiki kue.
Usiangushe hii. Yesu!
Hao watu wanakuanga ma relative. Unaonanga hao watu, unapata hao watu Raila hawezi saliti Ruto na Ruto hawezi saliti Raila. Wao watu wanakuanga familia moja. Sasa mimi nataka niambie Wakenya, mkingojea watu watawasaidia. Kitu inaweza fanya tusaidiane hii Kenya. Tushikane mikono, tuache kuangalia Mjaluo, tusiangalie Mkikuyu, tusiangalie Mkamba.
Yes.
Tushikane. Lakini ile kitu Mjaluo akienda maandamano, unasema Mjaluo ameharibu shindano yako. Mtu anauza dawa ya mende hapa na kuambia umeharibu shindano. Shindano inaweza lipia mtu rent.
Yesu!
Mtu anatembea na shindano hapo kumbe anauza bangi.
Hey!
Bwana, mwache kutudanganya hii Kenya.
Ewe!
Mtu anauza shindano na anauza kumbe bangi.
Fuka!
Wachaneni kutupima.
Wakati wa mtu mwezi mmoja amenunua gari, ako na Uber.
Mwache kutupima.
Na wewe umefungua biashara ya mandazi, hata huwezi nunua mguu ya baiskeli.
Yesu!
Sasa mimi nataka niambiwa Kenya, tusidanganyane na hao viongozi. Hao viongozi ni wezi.
Yesu!
Eh? Na sisi tuwezi kubali.
Fuka!
Hadi ile kitu kidogo uko nayo wanakuibia. Eh?
Ewe!
Hapana, mimi nimekasirika sana na hao viongozi.